Mungu wangu, Mungu wa Abrahamu, uliyegawanyisha bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakavuka salama. Umedhihirisha wema wako kwangu Bwana. Mungu wangu, Bwana wangu, ninakushukuru sana kwa upendo wako na wema wako Bwana. Sijui Bwana, sijui Bwana, kadiri ya wingi wa ukarimu wako Bwana.
Ndugu mtangazaji, mimi nataka nikwambie kwamba napenda sana upadre wangu sana sana sana, licha pengine ya mapungufu yangu, lakini sijui kama kuna kitu nakipenda kama upadre. Kwako wewe Bwana, mimi ni udongo wa mfinyanzi, nifinyange unavyotaka.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco ameridhia ombi lililowasilishwa kwake na Askofu Desiderius Rwoma wa jimbo Katoliki la Bukoba nchini Tanzania la kutaka kung'atuka kutoka madarakani baada ya kuongoza, kuwatakatifuza na kuwafundisha watu wa Mungu kwa miaka 23 kama askofu wa jimbo Katoliki la Singida na baadaye jimbo Katoliki la Bukoba. Askofu mstaafu Desiderius Rwoma alizaliwa tarehe 8 Mei mwaka 1947 huko jimboni Bukoba. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi akapewa daraja takatifu ya upadre kunako tarehe 28 Julai mwaka 1974. Kwa miaka mingi alikuwa ni gambera wa seminari ndogo ya Rubya na makamu askofu jimbo Katoliki la Bukoba. Tarehe 19 Aprili mwaka 1999 aliteuliwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Singida kufuatia kifo cha Askofu Bernardi Mabula. Akawekwa wakfu na Kardinali Polycarp Pengo, askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Dar es Salaam hapo tarehe 11 Julai mwaka 1999 kwenye kanisa kuu la Moyo Mtakatifu wa Yesu jimbo Katoliki la Singida. Tarehe 15 Januari 2013 Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 akamteua kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Bukoba na msimamizi wa kitume jimbo Katoliki la Singida, utume ambao ulifikia ukomo wake tarehe 5 Julai 2015. Tarehe mosi Oktoba mwaka 2022 Baba Mtakatifu Francisco akaridhia ombi lake la kutaka kung'atuka kutoka madarakani. Kimsingi amewatumikia watu wa Mungu kama padri kwa muda wa miaka 48 na askofu miaka 23 na ushe. Watu wa Mungu jimbo Katoliki la Bukoba, tuanze kujiandaa kupokea na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Kutoka studio za redio Vatikani, kama kawa ni mtarajiwa mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.
Siku zote Bwana unanilinda vema, chini ya mbawa zako Bwana niko salama. Nikukoseapo Bwana wanisamehe na kunirejesha kwako kwa upole Bwana. Mungu wangu, Bwana wangu, ninakushukuru sana kwa upendo wako na wema wako Bwana. Sijui Bwana, sijui Bwana, kadiri ya wingi wa ukarimu wako Bwana. Mungu wangu, Bwana wangu, ninakushukuru sana kwa upendo wako na wema wako Bwana. Sijui Bwana, sijui Bwana, kadiri ya wingi wa fadhili zako Bwana.